Mtazamaji wa Concept TV, tuko na dada Sifa Matanga ambaye alishawahi kugombea Umiss Kilombero mwaka 2005, leo kajoin mwaka 2015.
5.
Asante kwa kunikosoa, mwaka 2015, lakini kaja kwenye event ya finale, grand finale ya Miss Tanzania 2020, na kauli mbiu yetu inasema urembo ni heshima. Mambo vipi?
Poa.
Aise, kwanza umependeza sana.
Asante.
We una sifa ya urembo, ushagombea umisi, umedesign vazi au?
Nimedesign mwenyewe.
Kwa uko vizuri sana.
Asante.
Hebu tuambie, umegombea umisi mwaka 2015 kutokea Kilombero, sasa hivi ni 2020. Hapa katikati kumekuwa na mashindano yanafanyika, lakini hatuoni mamisi wakifanya vizuri zaidi. Wewe kama mmoja wa washiriki, una wazo gani au unategemea nini kwenye event ya leo?
Mimi nafikiri viongozi wakifanya warembo, yani kama kuwahamasisha. Unajua toka ili tatizo litokee la kustopisha mambo ya umisi, kidogo hata wao wamekuwa disappointed. Kama wameshuka. Yani wako wengi ambao hawana interest, lakini warembo bado wengi.
Kwenye moja ya vitu ambavyo vinasababisha heshima ya Miss Tanzania ishuke ni kwamba kunakuwa na changamoto, labda mamisi wanatengenezwa, wanaandaliwa, ni mpango fulani upo. Wewe tayari ushakuwa katika hii category na ni mshiriki, unajua kila kitu, umekaa kambi, mchakato moja mbili unazielewa. Hebu tupe picha yako wewe wakati unagombea ilikuwaje?
Yani mimi kwa upande wangu kwanza nilienjoy sana. Wala sikupitia kishawishi chochote, wala hakuna aliyoni convince nipate kitu fulani. Yani ni jitihada zangu na kujiamini. Yeah.
Asante, karibu kwenye event, uendelee kuenjoy.
Asante.
Eh bana, bado tuko red carpet, tunaangalia event, wageni kwanza ndio kwanza wanaingia, watu wamependeza, wamejiachia. Eh bana, usiulize. Eh bana, blaza vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zeno Kahumba.
Eh bana, ili vazi lako muonekano wako huu kuanzia chini mpaka juu umetisha sana, kama Mnigeria unakuja unakataa. Umedesign mwenyewe au umeenda kuchukua dukani?
Hili ni vazi lililodisainiwa na Neste, ni design wa Tanzania ambaye ametoka kwenye brand yangu ya Le Poche. Kwa hiyo hili ni dress ya Kinigeria, unapotoka out casual unapiga vitu kama hivi.
Sawa sawa, ndo mazingira yake. Hebu tuambie, umekuja kwenye event ya Miss Tanzania 2020 na kauli mbiu inasema urembo ni heshima. Umekuja hapa kama mgeni, umekuja kushuhudia event au kuna mtu ambaye ni mshiriki uko naye unampa support wewe kuja hapa?
Yeah, kwanza nimekuja kuenjoy event, lakini pili nina mtu ambaye ni mshiriki anaitwa Tamia Hakam ambaye ni namba 9 katika mashindano haya. Kwa hiyo leo nakuja kuona anamaliza kazi kutoka Arusha.
Kutoka kanda gani? Oh my God, Arusha noma sana. Arusha anakuwa anatisha sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee tumaini lako kwake ni lipi?
Tumaini langu kwanza show itakuwa nzuri na ninaamini kama Mungu atajalia Tamia atakuwa mshindi kwa sababu kaingia katika vipengele vyote vinne na ni yeye peke yake. Kumbuka hilo. Hamna misi mwingine alopiga vyote vinne.
Vyote vinne.
Yeye kapiga vyote vinne.
Bila sijui kipaji
Talent, face to face, sports, kila zote hizo talent kaingia. Kwa hiyo sasa tunasubiri tuone majaji wataamua nini.
Kaingia. Arusha, Arusha ni aje?
Arusha kama kawa, achari yangu si unamwona mtoto Tamia? Tamia leo anaharibu.
Hapa tuko red carpet. Vijana wengi, unajua leo kwanza, unajua umisi ni mambo ya model, designer, mitindo na vitu vingine kama vinakuwa na vitu vingi ndani yake. Nowadays vijana wengi kama nyewe wenye nguvu mmejitokea kusupport udesigner, kuwa wana mitindo, mnabuni mavazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Levra. Yeah.
Umependeza sana jinsi kodi yako ilivyokaa chini, katikati mpaka juu. Umedesign mwenyewe kwa kuwa wewe ni designer au ni vipi?
Leo nina msupport ndugu yangu Neste Fashions ndo amenivalisha hili koti.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunakuwa tunasapotiana designers kwa designers. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yeah.
Hizi material zinakuwaje? Yaani mavazi kama haya mnakuwa kuna event maalum ya kuvaa au mnakuwaga, unajua vazi kama hili kuna sehemu ambayo unajua hili siwezi kwenda nimevaa. Ila kwenye event kama hizi ni ruksa. Alafu nywele umefanya rough nini? Bado pia ni ubunifu au nini?
Yeah, huu wote ni ubunifu kwa sababu mimi na deal na culture. Ndio maana umeona kidogo na hizi seashells hapa. Kwa hiyo napendaga kuwa kidogo tofauti. Umeona?
Kwa hiyo issue nzima ya swala la nguo kwa madesigner kuwa nazo kwenye event ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu event ziko nyingi na kila siku unatakiwa uonekane tofauti. Sasa kama wewe ni mwanamitindo unatakiwa wewe una stock yako binafsi kwamba nikienda kwenye shughuli fulani natakiwa niwe kwenye muonekano fulani. Leo ni Miss Tanzania, kwa hiyo kuna blue nini, kwa hiyo na nguo pia natakiwa nivae ishabiane kidogo na rangi za Miss Tanzania, inakuwa inapendeza zaidi.
Asante. Wewe kama kijana mwenye energy, una vision yako ya kufanya vitu vingi vizuri, hususan ukiangalia masuala ya wanamitindo, umodo na nini, kwa wewe target yako hasa ni ipi?
Mi target yangu kwanza natamani sana industry ya Bongo ikue sana. Natamani wale ambao wanatamani pale nilipofikia mimi, japokuwa sio pakubwa, wafike. Yaani niweze kuwasupport kwa chochote kile ikiwezekana. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri tu ndugu zangu, marafiki zangu, umeona? Watu ambao wana kiu na passion ya kufanya fashion na kufanya modeling, wasi give up. Yaani unajua kuwa serious na unachokifanya, penda kazi unayoifanya, alafu ifanye kwa hali yote. Yeah, unafika.
Swahili Fashion ni moja kati ya jukwaa ambalo huwa linawapa nguvu madesigner wa Tanzania. Unaizungumziaje wewe?
Swahili Fashion kwanza nawashukuru sana kwa sababu na miaka mitatu minne ndani ya Swahili Fashion. Miaka hiyo mingine nilikuwa na play kama volunteer, mwaka jana nika participate kama designer nikafanya show, na mwaka huu pia nafanya show. Inatoa platform nzuri sana kwa sababu inakupa mileage, unakutana na watu wengi, unajuana na watu wengi. Umeona, na wigo pia unakuwa mkubwa sababu ni ya kimataifa. Kuna watu nje watakutafuta, umeona. Kwa hiyo ni platform moja kubwa sana ambayo mimi nawashauri vijana wenzangu ambao bado hawajafunguka akili waweze kusogea kidogo kidogo ili waweze kupata kitu ndani ya Swahili Fashion Week. Misho yangu ni kesho tarehe 6. Yeah.